Tunakutukuza Baba yetu wa mbinguni na Mwokozi wetu mwenye huruma Yesu Kristo kwa nafasi ya kuleta somo muhimu la imani. Tusaidie kwa Roho wako Mtakatifu atufundishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika Kristo Yesu tumekuomba, amen.
Amina.
Injili ni habari njema kwamba wanadamu wanaotaka kumwona Mungu na kuishi naye milele katika mwili baada ya ufufuo, itawezekana tu hivyo kukamilisha kusudi hilo la Mungu la uumbaji kwa njia ya Yesu Kristo. Injili kwa Kigiriki ni evangelia. Watoto wa Kigiriki walioona meli ikitokea Palestina ikija Ugiriki, hata wakiwa hawajui ilibeba kitu gani, asilimia kubwa ilikuwa ni shehena ya ngano ikiletwa Ugiriki. Walifurahia na kukimbia na kupiga makelele, evangelia, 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 habari njema, habari njema, habari njema, ni kwamba chakula kimekuja. Yesu alipoanza kufundisha akasema, mimi ndimi mkate ushukao kutoka mbinguni na kuupatia ulimwengu uzima. Kwa hiyo Paulo akiwa amekutana na Yesu kwa njia ya maono kwenye barabara ya Dameski, maana Paulo akiwa Myahudi, mwanafunzi wa mwalimu Gamalieli, mbobezi wa Torati ya Musa na profesa wa wataalamu wote watakaoingia baraza kuu la Sanhedrin, mwalimu Gamalieli wa Yuda, ilionekana kwamba Paulo naye alikuwa amebobezwa humo, lakini hakujua kama dini ya Kiyahudi isingeweza kukamilisha mpango wa mwanadamu bila Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo akikutana na Yesu kwenye njia ya Dameski, maono yanamwambia unaniudhi. Kwa nini unaua watu kwa sababu ya wao kuniamini mimi? Mimi nimekufa ili wao waishi. Hata kama wanaishi sasa na kufa baadaye, kilele cha maisha yao kwa sababu ya kuniamini ni kukamilisha mpango wa Mungu wa kuumba dunia na kuwaumba wao. Mwanzo 1 fungu la 26, Bwana Mungu alimuumba mtu akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kuitiisha nchi. Huu mpango hauwezi kuwa wa dharura. Mungu hafanyi vitu vya dharura. Mungu ni wa milele. Mungu ni wa kudumu, na hivyo aliwaumba watu wawe wa kudumu. Kwa sababu ya dhambi ilikuwa lazima Yesu aje, na kifo cha Yesu ni cha kuwafanya watu waishi milele. Evangelia, hakuna kifo ukikutana na Yesu. Sasa tuna shida hapa, tunafanyaje ili tuweze kuishi milele? Paulo akaandika kwenye Warumi sura ya 1 fungu la 16, kwa maana sionei haya Injili. Injili tumeshasema ni habari njema, hakuna kifo. Kwa hiyo Paulo anapo relate ile tukio la pale Dameski, njiani kuelekea Dameski, akilitafakari kiteolojia, anatengeneza teologi ya wokovu. Anasema bila Yesu hakuna kuishi milele. Kwa hiyo utaniambia niwe Myahudi, atasema hapana, Uyahudi ni dini bure kabisa. Kama dini ya Kiyahudi ni bure kabisa, dini gani itakuwa ya maana? Anasema hakuna dini ya maana duniani hata moja. Kwa nini? Dini zote watu wanataka kumfurahisha Mungu. Hii ni Mungu katika Kristo amekuja kuwafurahisha watu.
Kwa kuwa Mungu amekuja kuwafurahisha watu katika Kristo, basi mimi siwezi kuonea haya Injili. Dini ya Kiyahudi nimetupilia mbali, mnataka kuniua, nashindwa kukaa sehemu moja. Hata sasa inanipasa nishuhudie Rumi. Maana hilo ndio fungu la 15, Warumi 1 fungu la 15. Anasema inanipasa nishuhudie pia Rumi, kwa sababu Mungu alisema pia na Paulo, usijali, bado kwa Kaisari utaenda Rumi utasimama. Kwa hiyo Warumi 1:15 nakuja kwenu pia kuishuhudia Injili. Warumi 1:16 sionei haya Injili, yaani simuonei Yesu aibu. Simuonei Yesu aibu. Kwa nini? Peke yake Yesu ndiye uwezo wa Mungu. Tulisema neno uwezo Kigiriki lilitumika pale dunamisi, inaweza kuwa dunameosi, lakini ukileta Kiswahili haliwezi kuwa ni uwezo, inaweza ikawa hata ni nguvu, kama nguvu ya baruti. Manake Kiingereza ukileta neno dunamis ni dynamite. Dynamite ni baruti. Kwa hiyo vitu vinavyohusu duniani humu hakuna kimoja kinachoweza kusimama mbele ya Yesu. Yesu atavibomoa vyote. Sasa muumini anawezaje kuishi milele? Fungu la 17. Fungu la 17 anasema yeye aliye na imani kwa Yesu ndiye atakayeishi siku ya mwisho. Yeye aliye na imani kwa Yesu ndiye mwenye haki ya kuishi siku ya mwisho. Tulitafsiri tena, yeye aliye na imani kwa Yesu ndiye ambaye ametimiza kusudi la uumbaji. Yaani ukimwondoa Yesu kwenye equation, kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu kwako halitatimia. Utapotea. Unapotea automatic. Ndio maana Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake kwenye Mathayo sura 24 fungu la 3, ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu fungu la 14 la Mathayo 24, habari njema, yani Injili, itahubiriwa duniani kote kuwa ushuhuda ili mwisho uje. Kwa hiyo mwisho kabisa dunia iwe kama pale mwanzo Mungu alipoiumba, na nia ya kumuumba mwanadamu itimie. Huo mpango unakamilishwa na Yesu. Mpango, mradi wa kumrejesha mwanadamu kutokuwa na mashaka na Mungu unakamilishwa na Yesu. Ndio maana mtu yote anayekutana na Yesu, cha kwanza anachopewa ni imani. Cha kwanza anachopewa ni imani. Ile imani utaikuza, utaitunza. Roho Mtakatifu atakupa karama na vipawa ili uweze kuitunza imani. Na yeye mwenyewe Mungu katika Roho Mtakatifu atakuwa arabuni, atakuwa muhuri ya kwamba wewe umefungwa hata siku ya mwisho. Maana Mungu na wanadamu hawataki kutengana kabisa. Hata mwanadamu anayetaka kufa anakataa kufa. Mungu naye anakataa kufa. Mungu, Yesu alipokuwa katika bustani ya Getsemani anamuuliza Mungu, kuna njia nyingine ya kumkomboa mwanadamu? Anasema hapana, ni hii tu. Kwa hiyo Yesu asema kama ipo nyingine, asema mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo Mungu hataki kumwacha mwanadamu. Ndio maana kilele cha imani anasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Telestetai theo hometatoni anthropos. Yaani sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu ni kukaa naye. Msisahau Yohana 4 fungu la 24, Mungu ni roho. Kwa kuwa Mungu ni roho, hana pa kukaa isipokuwa kwenye moyo wa mtu. Ndio maana mapepo, mashetani nao yanataka kukaa na watu kwa sababu hayana miili. Shetani anataka moyo wa mtu na Mungu anataka moyo wa mtu. Mwenye legitimacy, mwenye uhalali wa kukaa kwenye moyo wa mtu ni Mungu tu peke yake. Kwa hiyo Mungu anakaa kwenye moyo wa mtu ili Mungu akae na mtu. Ningeweza kufundisha teolojia ngumu kidogo, Ni teolojia ya Ekaristi Takatifu. Katika Ekaristi Takatifu, unapokula ule mkate na kula na kunywa ile divai, umeingia katika utakatifu kabisa. Najua yako makanisa mengi hayajui matumizi ya kula na kunywa katika kikombe cha Bwana. Makanisa mengi, kanisa nalolifahamu vizuri kanisa la Kikatoliki na kanisa la Kisabato. Makanisa mengine siyafahamu vizuri. Kikatoliki, ukila ule mkate na kunywa ile divai, umekula mwili halisi na kunywa damu halisi ya mwana wa Mungu. Hicho kitendo ni kitendo cha imani, maana kwa kula ule mkate umekula nyama na kunywa damu ya mwana wa Mungu, na alipo mwana ndipo alipo Mungu Baba na ndipo alipo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu unageuka kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Teleste taifiu hometaton anthropos. Mungu anakuwa anakaa kwenye moyo wa mtu. Mungu katika Utatu Mtakatifu anakaa na mwanadamu. Anapokaa na mwanadamu, mwanadamu amekamilishwa kabisa katika hukumu. Kwa hiyo mwanadamu anaitwa mwenye haki kwa kushiriki kile kitendo cha kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya mwana wa Mungu. Anaitwa mtakatifu. Na nikisema mtakatifu siongei juu ya holy. Hiyo ni prerogative, hizo ni sifa za Mungu tu. Huyo anaitwa saint, manake ni yule aliyeweza kukamilika kwenye kumwona Mungu. Kwa hiyo hii hali inakufanya wewe uwe una uwezo wa kufanya matendo ya imani. Hiyo na uwezo wa kumwonyesha Baba. Kwa hiyo kama unaweza ukakomunika, ukanywa damu ambao ni divai, ukala mkate ambao ni mwili wa Yesu Kristo, lakini ukafanya matendo ya shetani, Yesu kwako si halisi. Huna imani, humwamini Mungu. Wewe unatakiwa utubu ili usimzimishe na kumhuzunisha Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo leo tumejifunza imani. Tumejifunza imani kwamba bila imani, Waebrania 11 fungu la 6, haiwezekani kumpendeza. Na kila anayemwendea Mungu lazima ajue anawapa watu thawabu. Thawabu ni nini? Unafanya kidogo, anakupa mengi kuliko uliofanya. Kwa kile unachokifanya ni evidence, ni ushahidi ya kwamba unamwamini. Kwa kuzalisha matendo ya imani, ikiwa ni kutenda haki, kusema kweli, kutoiba, kuwatendea watu ya wapasayo haki, haya matendo yote ya rohoni yatakuonyesha wewe unapatana na Mungu katika Kristo. Kwa hiyo unaingia kwenye qualification, unaingia kwenye kufaa kuishi mbeleni mwisho wa dunia utakapofika, ili kwamba dunia inapokamilisha projekti yake ya uumbaji itatimia kama Paulo alivyoona kwenye Wakorinto akaandika, maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa uumbaji mpya. It's a new creation, not a new creature. No, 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 no. Sio new creature. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa uumbaji mpya. More qualified, uumbaji mpya katika Kristo. Basi mpaka hapo tumesoma imani sehemu ya kwanza, na tutaendelea mbeleni kuboresha sehemu hii ya imani na kuanza kujifunza jinsi ya kutenda matendo ya imani. Tuombe. Ninakutukuza Baba mbinguni kwa fursa ya kuja mbele zako na kuleta neno lako mbele ya watoto wako. Kila unayeweza kumfundisha umfundishe, maana kazi ni ya kwako. Kazi yangu mimi ni kufanya kile kidogo ulichonipatia sawa na saizi ya mafunuo. Kilichobaki ni cha Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, kuwathibitishia watu juu ya ukweli, haki na hukumu. Nami nimekuomba ukawabariki katika jina la Yesu. Amen.